TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu TRC inakupatia. Wote wote, Pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja. Ungana na TRC.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa TBC1, kwa mara nyingine tena na kukaribisha katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya reli na matukio, vipindi ambavyo vinaandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la reli Tanzania TRC. Hapa tunatazama huduma zinazotolewa na shirika la reli Tanzania, lakini pia miradi inayosimamiwa na shirika la reli Tanzania, ikiwemo mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR na mingineyo. Lakini pia tunatazama matukio mbalimbali yanayolihusu shirika la reli Tanzania TRC. Naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni matumaini yangu ya kwamba umejibu kazi endelee. Reli ya matukio mara hii inaruka kutokea Mwanza. Karibu sana mtazamaji, ndio kwanza tunaanza.
Hili jarida ni nzuri sana kwa sababu linaelezea mambo almost yote ambayo walifanywa na reli kwa wakati 2021.
Sasa lipo mtaani jarida la reli na matukio toleo maalum la mwaka 2021 likiwa limesheheni mkusanyiko wa habari, picha na makala, matukio makubwa katika sekta ya reli kwa mwaka 2021, ziara za viongozi wa kitaifa na nchi jirani katika ujenzi wa reli ya kisasa, bila kusahau maendeleo ya miradi inayosimamiwa na shirika la reli Tanzania. Yote yamesheheni katika jarida la reli na matukio toleo maalum la mwaka 2021. Pia unaweza kulisoma jarida hili mtandaoni kupitia www.trc.co.tz. Toleo maalum la mwaka 2021 la jarida la reli na matukio limesambazwa kote nchini katika taasisi za umma na binafsi. Usipange kulikosa. Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee. Naam, karibu tena mtazamaji, na leo hii katika kipindi cha reli na matukio tutakuwa tukiangazia mambo mawili. Moja, unafahamu ya kwamba hivi sasa mtazamaji, tuko katika wiki ya TRC. Unataka kufahamu inahusiana na nini? Tutazungumza zaidi, na ndio sababu hata tuko hapa Mwanza leo hii mtazamaji. Lakini pia jambo jingine tutakuwa tukiangazia kishindo kingine cha serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Tunazungumzia zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 300. Tutazungumza baadaye nini ambacho kinahusiana na hilo. Kwa kwanza tu mtazamaji, tuanze na wiki ya TRC, wiki ya shirika la reli Tanzania TRC. Mtazamaji, pengine utakuwa unajiuliza tunapozungumza wiki ya TRC maana yake ni nini? Inafanyika kwa sababu zipi? Huyu hapa ni mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC, ndugu Masanja Kungu Kadogosa, yuko hapa kupa majibu.
Ya TRC wiki basically ni kuwahabarisha Watanzania na ni muhimu sana kwa shirika letu. Tuna kitu fulani ambayo ni tofauti kidogo, kwamba ndio shirika ambalo kwa nchi linachukua pesa nyingi sana. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuwahabarisha wananchi kinachotokea katika nyanja mbalimbali. Kwa maana unazungumzia huduma tunazotoa, tunasafirisha huduma za abiria, tunasafirisha mizigo, parcels, kwa hizo zote ni huduma tunatoa. Kwa hiyo wananchi kuwajulisha kwamba treni zao zinaendaje, najua mpaka na wanaweza kupata wapi timetable. Kwa tunazungumzia kwa mfano TRC website, wakiingia mle trc.co.tz, ukiingia utakuta nauli zetu, timetable zetu za treni. Lakini vile vile tuna swala la ujenzi. Tunafanya ujenzi mkubwa sana katika historia ya nchi yetu. Kwa vyote hivyo ni kutaka kuhabarisha wananchi kujua kinachoendelea. Lakini vile kama nilivyozungumza, tulikuwa kwenye TV kuzungumzia maendeleo ya miradi ambao kama nilivyosema, kwa mfano loti yetu ya kwanza au kipande cha kwanza tuko asilimia 95.03. Kipande cha pili sasa hivi tuko asilimia zaidi ya 80, asilimia 81. Kipande cha tatu tumeshalipa pesa jana.
Kwa ajili ya advance payment, lakini sasa hivi tunategemea kuweka jiwe la msingi. Kipande cha nne hicho kidogo kile tunaendelea na manunuzi ya wakati ukampata mkandarasi. Kipande cha tano ujenzi unaendelea, mkandarasi yuko site, ameshamaliza ujenzi wa makambi yote na tuko asilimia zaidi ya 4. Kipande cha sita phase ya pili ya kutoka Tabora Kigoma tuko kwenye manunuzi, inawezekana kabisa kwamba ndani ya muda mfupi unaokuja tukapata mkandarasi. Kwa hiyo hizi ni habari njema kwa Watanzania, kwa sababu najua vile vile kuna baadhi ya watu wanakuwa na mambo yao huko, mara wanasema si miradi mikubwa haiendelei. Sasa hiyo ni kwamba ni jibu lao, kwa sababu nafikiri mnapokuwa tunapozungumza hivi, tunaposema mradi fulani mnaonyesha mpaka video kinachoendelea. Tunaposema sasa hivi kwamba tumeshamaliza tu kwa asilimia, tumekaribia kumaliza tu kwa asilimia 90, kilichobaki ni ujenzi wa kwenda bandarini, mnaonyesha watu video, lakini vile watu wanaona train inapita. Kwa hiyo ni wakati wa kuhabarisha Watanzania kwa maana ya huduma zetu mbalimbali tulizonazo kama TRC, ujenzi wetu unaendeleaje, lakini vile vile huko mbele si tunaionaje reli. Kwa mimi kwa Watanzania kwa uwekezaji huu mkubwa unaowekwa na serikali, wajue reli yao inarudi na inarudi kwa kasi na itakuwa bora zaidi kuliko tulivyokuwa miaka 70. Sasa hizo ni habari njema kwa Tanzania, kwa sababu uwekezaji mkubwa unaofanywa unafanya kwa ajili ya Watanzania wafaidike kwa kufanya biashara zaidi, kusafiri kwa haraka, kwa bei nafuu, usafiri ulio bora, lakini vile kwenye usalama wa hali ya juu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni endelevu na tunakifanya nchi nzima. Kote ambako reli inapita tunafikia watu. Tunakuwa na tunafanya juhudi. Sasa kwa hiyo ni mojawapo kwa maana ya kwamba ya movement. Lakini kama nilivyosema kuna website yetu, watu wanaweza kuingia trc.co.tz, wanaweza kukuta information ziko nyingi sana. Lakini vivyo ujue tuna gazeti letu au magazine yetu ambayo gazeti letu hili lenyewe linatoa habari hiyo hiyo, na bahati nzuri ni kwamba kila linakuwa tunatoa kila mwezi, lakini hatutoe katika hivi, lakini mwishoni wa mwaka tunafanya consolidation. Hili ukiingia humu lina information zote, matukio yote ya reli yaliyotokea kwa mwaka mzima. Na unakuta kwamba kuna mambo ya usalama yanaelezewa kwa undani sana. Na wakurugenzi wetu kila mmoja katika ndani ya taasisi wanajaribu kuelezea mafanikio na vitu ambavyo wanavyofanya. Kwa hiyo ni gazeti ambayo ni muhimu sana kwa maana ya kwamba linatoa habari nzuri sana kwa wananchi. Lakini vile tunatumia TV, tuna kipindi chetu cha TV. Tuna habari mbalimbali wanapokuja viongozi, nafikiri Reli TV live, wakati tunaonyesha live wanapokuwa tumetembea na viongozi. Lakini Reli TV kama Reli TV tuko Instagram, tuko Twitter, tuko Facebook. Kwa hiyo hivyo zote ni kuhakikisha kwamba, kwa sababu ujue kwamba kila media mnayotumia inalenga segment fulani au aina fulani ya watu. Tunatumia radio, najua kwamba kuna age fulani ya watu nakuta pengine wanapendelea kusikiliza radio. Kwa hiyo unaweza kufikia kwa njia ya radio, njia ya TV, njia ya magazeti ya magazine kama hizi ambao tumezisambaza kwa maofisini kote huko, na wageni wanapokuja huko tunawapa. Kwa hiyo tunajaribu kutumia njia mbalimbali kuhakikisha kwamba Watanzania wengi tunawapata kwa mkupuo, kujua maendeleo ya reli yao ambapo kuna fedha nyingi zinawekezwa, huduma shirika lao linazotoa, lakini vile maboresho yanayotokea ndani ya shirika na matarajio yetu huko mbele. Shirika sisi ambao tumekabidhiwa hizi dhamana tunaona nini huko mbele, ni miaka 5, miaka 10 inayokuja.
Mtazamaji, katika wiki hii ya TRC, mkurugenzi mkuu na wataalamu kutoka idara mbalimbali za TRC wanazungumza na vyombo mbalimbali vya habari nchini. Ni zoezi muhimu katika kuhakikisha kuwa umma unapata taarifa sahihi kuhusu uwekezaji mkubwa wa serikali katika usafiri wa njia ya reli. Mkurugenzi mkuu Kadogosa anaeleza moja ya ujumbe muhimu ambao zoezi hili linautilia mkazo.
Kwa hiyo wiki yetu vile vile hii ya TRC ni kukumbushana na wananchi kuhusu usalama wa reli kwa maana ya reli yenyewe, lakini usalama wa makutano ya reli na barabara ambao kuna wananchi wanapoteza maisha, lakini kuna kuwepo na uharibifu mkubwa sana wa vyombo vya reli ambao ni vya Watanzania wote. Unakuta daladala anasimamishwa kwenye kivuko, analazimisha kupita, matokeo yake ajali inatokea.
Unakuta mtu wa bodaboda anatembea na pikipiki kando kando, unajua anaona reli inakuja kule, na reli ni pana, treni ni pana, yeye hajali chochote, unakuta anapitiwa. Kwa kuna matukio mengi sana yanatokea, ni kutokuwa tuna ile yani uangalifu. Na inawezekana kwamba kuna baadhi ya watu hawajui uhatari wa reli, wa treni. Treni haiwezi kusimama kama basi. Kwamba umeona mtu pale unasimama, hapana. Inahitaji pengine karibu nusu kilomita au pengine mpaka kilomita 1 kunini kuweza ku slow down mpaka kasimame driver. Lakini ujue vile vile kwa treni, unapoona treni moja inaondoka, inaweza wakati mwingine inaondoka na watu 1500, 1200. Kwa hiyo unaweza kukuta wakati mwingine driver anakuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu anaweza akafanya manuva fulani yakahatarisha watu 1000 na. Kwa hiyo ni wiki ya kukumbushana na wananchi kwamba reli, kucheza na maeneo ya reli ni hatari. Yaani ni hatari sana. Lakini vile vile madriver wetu wanaopata cross au kupita kwenye reli ambako imepita. Kwa hiyo ni wiki ambayo tunatumia vile kwa ajili ya usalama.
Mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, wiki ya TRC ilianza kwa kushuhudia mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa akitembelea vyombo mbalimbali vya habari jijini Dar es Salaam, ambapo mpaka sasa zoezi hili linalolenga mikoa yote iliyopitiwa na reli limefikia jijini Mwanza. Mbali na mahojiano na vyombo vya habari jijini hapo, ugeni wa wiki ya TRC ulipiga hodi katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mhandisi Robert Gabriel, ambaye hakusita kuonyesha shukrani za wanamwanza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wa miradi jijini Mwanza ukiwemo ujenzi wa SGR. Sambamba na hilo, Mhandisi Robert Gabriel ameeleza umuhimu wa kampeni ya uelewa kupitia wiki hii ya TRC.
Mimi Mhandisi Robert Gabriel, mkuu wa mkoa wa Mwanza, kwanza nafarijika kupata fursa wasaa huu kuzungumza kwa ufupi kuhusu kinachoendelea katika upande wa mradi wetu mkubwa wa SGR ambacho ni kipande cha 5 kutokea Isaka kuja Mwanza. Na wiki hii ni wiki ya TRC. Kwa hiyo kwangu mimi nishukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuweka nguvu na kutoa fedha kuhakikisha mradi huu wa reli ya kisasa unakamilika, na zaidi hususan kwenye kipande chetu hiki pia cha mkoa wa Mwanza. Elimu ilitolewa, maandalizi awali, jamii kuelimishwa, wakati huo wataalamu wakizidi kujiridhisha na njia ambayo itapita hii reli yetu, lakini taratibu zote zimekwenda vizuri, na kwa taarifa ambazo tayari naendelea kuzipokea kwamba tathmini inapofanyika na majedwali yana utaratibu ya ukamilishaji kwa mujibu wa sheria, ili sasa watu wanaendelea kulipwa. Kwa hiyo kuna watu ambao wameshaanza kulipwa kwenye hicho kipande na taratibu bado zinaendelea, na hii inaonyesha kwamba tuko katika hatua nzuri sana, kwa sababu kutwaa ardhi katikati ya majiji na maeneo kama haya sio jambo jepesi. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana zilifanyika hapa, kwanza kupima vipimo vikae sawasawa na ni miundombinu ndani ya jiji, mageuzi, mabadiliko yanatakiwa kutokea. Kwa hiyo mimi nipongeze shirika kwa maandalizi haya ya kimkakati, na niwatoe hofu wananchi kwamba sasa kazi mradi huu bado unaendelea na hatua ni nzuri ambazo zipo, na kambi tayari zimeshajengwa na almost zimekamilika, ni maboresho madogo ya ndani yanaendelea. Lakini kuna jambo kubwa naomba ni kuwasisitiza wananchi wa mkoa wa Mwanza. Mwekezaji anapokuja, unapopata ajira kwenye kambi hizi, kwenye miradi hii, kuwa wazalendo. Tulinde vifaa na mali katika miradi yetu yote ile. Kuna vifaa vinakuja, misumari, mifuko ya simenti, mitambo midogo midogo na vitu vingi sana. Kwa hiyo niombe kila mwananchi wa mkoa wa Mwanza awe ni mlinzi wa mali kwenye kambi hizi, kwenye miradi hii, na pale kitatokea chochote kinyume atoe taarifa, hata aje kwenye ofisi yangu ya mkuu wa mkoa, nitapatikana ili tujiridhishe kwamba uwekezaji mkubwa huu wa kimkakati unaofanyika katika kanda yetu ya Ziwa unakwenda kutimiza malengo yake makubwa.
Ni ndoto ya Mheshimiwa Rais kwamba miradi yote ya kimkakati ndani ya mkoa wa Mwanza isisuesue, ikamilike iliyoasisiwa na serikali ya awamu ya 5, lakini twende tena na miradi mingine kwenye awamu ya 6. Kwa ni kwamba Mwanza kazi inaendelea. Kwa hiyo wote tushirikiane na shirika letu la reli na uongozi wote kwa pamoja tulete mapinduzi ya nchi yetu.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Naam, kwa nukta hiyo mtazamaji, sasa tunaipa kisogo wiki ya TRC, lakini bado ikiwa inaendelea. Na sasa tuangazie kile ambacho tunakitaja kama kishindo cha serikali ya awamu ya sita katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Tunazungumzia mkataba wa ununuzi wa behewa 1430 za mizigo za reli ya kisasa ya SGR, mkataba ambao una thamani ya shilingi za Kitanzania takriban bilioni 301. Hivi karibuni mtazamaji, shirika la reli Tanzania TRC liliweza kuingia mkataba huo na kampuni kutoka China ya CRRC. Twende tukatazame taarifa hii. Makofi tafadhali mara baada ya zoezi hilo kukamilika. Kama unavyofahamu mtazamaji, shirika la reli Tanzania linaendelea na usimamizi wa utekelezaji wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kwa vipande vyote vinavyotekelezwa mpaka sasa. Ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kwamba miradi yote mikubwa ya kimkakati itaendelea kutekelezwa kama ilivyopangwa, huku ujenzi wa SGR ukiendelea vyema na hasa kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro kilichopo katika hatua za umaliziaji. Shirika la Reli Tanzania mbele ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa linatia saini mkataba wa ununuzi wa behewa za mizigo za SGR kutoka kampuni ya CRRC International ya nchini China. Katika taarifa yake kwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania anaeleza juu ya gharama, muda wa utekelezaji wa mkataba na aina ya behewa zitakazonunuliwa.
Mheshimiwa Waziri, mkataba huu ni ununuzi wa mabehewa kama nilivyotaja 1430 ambao utagharimu milioni dola za Kimarekani milioni 127.2. Ni mkataba wa miezi 12. Kwa maana yake ni kwamba mabehewa haya yatachukua miezi 12 kutengenezwa, yaani mwaka mmoja, utakaohusisha usanifu, utengenezaji wa mabehewa kwa ajili ya kubeba mizigo ya aina mbalimbali kulingana na aina ya behewa na matakwa ya mteja kupitia reli ya kisasa.
Aidha, mkurugenzi mkuu Kadogosa ameeleza kuwa mchakato wa ununuzi wa behewa hizo 1430 za mizigo unaenda sambamba na utekelezaji wa ujenzi wa reli ya kisasa ili kuleta tija kulingana na umbali wa safari unaoshauriwa kitaalamu. Pamoja na hilo, Kadogosa amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa.
Kitaalamu, ili kuzalisha faida katika biashara ya usafirishaji wa mizigo kupitia reli ya kisasa inahitaji angalau kufikisha mizigo kwa umbali usiopungua kilomita 500. Kwa maana nyingine ni kwamba kilomita zozote chini ya kilomita 500 kwenye reli hutengenezi pesa, unatengeneza hasara. Hivyo tunatarajia kwamba kukamilika kwa manunuzi na kuwasili kwa behewa hizi mapema Februari 2023 mwaka kesho kutakwenda sambamba na kukamilisha kwa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa Morogoro Makutupora, ambapo umbali huo huduma ya usafirishaji wa mizigo itaweza kuleta tija. Tunapenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuliamini shirika la reli, na tunaahidi kuendelea kusimamia vema mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa na kuhakikisha fedha zinazotolewa na serikali zinaelekezwa katika matumizi yaliyopangwa.
Kwa upande wake, mwakilishi wa kampuni ya CRRC Bwana Tanyi Upeng ameeleza kuwa behewa hizo za mizigo sambamba na reli ya kisasa SGR zitaifanya Tanzania kuwa kinara katika eneo la Afrika Mashariki na Kati kutokana na kutegemewa sana kama lango la usafirishaji wa mizigo na nchi za ukanda huo kama Rwanda, Uganda, DRC na Burundi.
Almost, I think, half centuries has passed. This Tanzania Central Railway Corridor product to countries And
Nakumbuka kwa mara ya kwanza tulileta bidhaa zetu Tanzania miaka 1970.
Kwa hiyo huu ni mwanzo mpya wa uhusiano wetu baada ya kipindi hicho kirefu cha karibu nusu karne.
we believe that the Tanzania would be the leading the countries in the East Africa countries. And also in our company, in CRC, we also would like to build the East African demonstration area.
Tunaamini TRC itanufaika zaidi baada ya mchakato huu kukamilika, kwa kuwa reli hii ina tija kwa eneo zima la Afrika Mashariki, hivyo kuifanya Tanzania kuwa kinara kwa eneo zima la ukanda huu.
That means that in the future, the CRC can provide more and more the products and service for you.
Tunashukuru sana kwa kuiamini CRRC.
And thanks for your coming again. Thanks and for the TRC support and the trust to CRC. Thank you all. Thank you.
Mtazamaji, hafla hii ya utiaji saini wa mkataba wa ununuzi wa behewa 1430 za mizigo uliofanyika makao makuu ya shirika la reli Tanzania TRC jijini Dar es Salaam pamoja na waziri wa ujenzi na uchukuzi, ilihudhuriwa na wafanyakazi wa shirika la reli Tanzania, menejimenti na mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi, ambaye wakati wa salamu zake mbele ya mgeni rasmi ameeleza kuwa mkataba huu ni sehemu ya uthibitisho wa kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inatekeleza ahadi zake.
Mheshimiwa Waziri, tukio hili ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba maendeleo ya ujenzi wa reli ya kimkakati yanaendelea na yanatekelezwa kama ilivyokuwa imepangwa. Mwezi uliopita tayari tumesaini au tumeweka mkataba katika ujenzi wa loti ya tatu, na sasa tukio la leo ni kuweka saini ya uwezeshaji wa uwepo wa mabehewa ambayo yatapita juu ya reli hii ya kimkakati. Kwa hiyo ni kweli hiki kinachofanyika hapa ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba ujenzi wa reli utaendelea, na kweli unaendelea, na hili linalofanyika hapa ni uthibitisho tu wa maelekezo yake kwamba jambo hili linaendelea na hatimaye litatimia kama ambavyo linavyotakiwa kufanyika.
Mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, mara baada ya kushuhudia utiaji saini mkataba huu wa ununuzi wa behewa za mizigo za SGR, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa katika hotuba yake amesema kuwa serikali inaendelea vizuri na utekelezaji wa ujenzi wa reli ya kisasa sambamba na mikataba ya ununuzi wa vichwa na behewa za abiria.
Ujenzi wa reli za kisasa unaoendelea hivi sasa, kama alivyosema mwenyekiti wa bodi Profesa Kondoro, kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro ambacho kimefikia asilimia 95, Morogoro Makutopora kimefikia asilimia 81, kipande cha Mwanza Isaka ambacho kimefikia asilimia 4, kipande cha Makutopora Tabora kilisainiwa hivi karibuni, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuongoza na kuweza kusaini kipande kile cha kutoka Makutopora hadi Tabora. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ujenzi wa reli mpya unakwenda sambamba na ununuzi wa mabehewa na vichwa vya treni kwa ajili ya uendeshaji wa huduma katika reli ya kisasa SGR. Serikali kupitia TRC imeshasaini mikataba mingi, lakini mikataba mitatu kwa ajili ya reli ya kisasa ya SGR. Wa kwanza ni mkataba wa ununuzi wa mabehewa za abiria, jonzi 10 za treni za EMU na vichwa vya treni kwa ajili ya reli hiyo ya kisasa.
Mtazamaji, ununuzi wa behewa hizi 1430 kama ilivyoelezwa awali unajumuisha aina tofauti za behewa kulingana na mizigo inayosafirishwa nchini na ile inayokwenda nchi jirani, zikiwemo behewa za kubeba makasha, behewa za mafuta, behewa za kubeba magari na nyinginezo. Waziri Profesa Mbarawa anaeleza kuhusu behewa hizo, aina zake na uwezo wa kubeba mzigo.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, behewa hizi 1430 zipo behewa 60 za kubebea mifugo, ambapo behewa moja itakuwa na uwezo wa kubebea takriban ng'ombe 100. Kwa hivyo behewa hizi 60 zitakuwa na uwezo wa kubebea au kubeba ng'ombe 6,000 kwa mpigo. Hali kadhalika zipo behewa 50 maalum kwa ajili ya kubebea magari, ambapo behewa moja itakuwa na uwezo wa kubeba magari 8, ambayo ni sawa na magari 400 kwa behewa hizo 50. Hii itakuwa ni mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu kuwa na mabehewa dedicated kwa ajili ya kubebea magari. Kwa hivyo, ujio wa mabehewa haya utapunguza kiasi kikubwa uwezekano wa ajali kwenye barabara zetu, kwa sababu mizigo mingi itatoka kwenye barabara na itakwenda kwenye reli.
Mtazamaji, serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ama kwa hakika mpaka sasa imefanya juhudi kubwa katika kuhakikisha upatikanaji wa fedha kwa ajili ya hatua mbalimbali za utekelezaji wa ujenzi wa reli ya kisasa. Mbali na mikataba ya ununuzi wa vifaa, mwishoni mwa mwaka wa 2021 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alishuhudia utiaji saini wa mkataba wa kipande cha tatu cha ujenzi wa SGR cha Makutupora hadi Tabora. Hakika hiki ni kielelezo tosha kuwa yanayoahidiwa yanatekelezwa. Kutokana na hilo, Waziri Profesa Makame Mbarawa hakusita kuipongeza TRC kwa usimamizi mzuri wa mradi. Pamoja na hilo, ni shukrani kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Kwenye mradi huu wa ununuzi wa mabehewa 1480, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa dola za Kimarekani kama alivyosema mkurugenzi mkuu milioni 127.2 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 301.464. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mwisho kabisa, napenda kuwapongeza shirika la reli kwa usimamizi mzuri wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Niwatake muende kuchapa kazi kwa kutumia weledi mlionao na jitihada ili tutimize malengo ya serikali kuhudumia wananchi. Mwisho kabisa, ninapenda kuchukua fursa hii tena kama nilivyoanza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini na kuendelea kutupa fedha ili tuwajengee Watanzania miundombinu bora na ya kisasa ili kukuza uchumi wetu.
Makofi tafadhali, mara baada ya zoezi hilo kukamilika. Tayari wamekwisha saini mkataba huo wa ununuzi wa behewa na wanaonyesha. Mtazamaji, hatua hii inakuja wakati ambapo Watanzania wako mbioni kushuhudia mapinduzi makubwa ya usafirishaji kupitia miundombinu hii ya kisasa ikimithilishwa na ile iliyoko katika mataifa yaliyoendelea. Pasi na shaka haya yanawezekana kupitia dhamira ya dhati ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hakika kazi inaendelea. Vijana wa mjini wanasema mama anaupiga mwingi. Utiaji saini wa mkataba huu wa behewa za mizigo 1430 ni kishindo kingine cha serikali ya awamu ya sita kilichosikika kupitia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, mjumuiko wa taarifa hizo ndio unafanya kipindi cha Reli na Matukio wiki hii Alhamisi hii ya tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Kumbuka tulikuwa tukiangazia wiki ya shirika la Reli Tanzania, wiki ya TRC ambayo mpaka sasa iko jijini Mwanza na itakwenda mpaka maeneo mengine ambayo reli ambayo inaendeshwa na shirika la Reli Tanzania TRC zinapita huko. Lakini pia tumeangazia kishindo cha awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Takriban shilingi bilioni 301 zitakwenda kutumika kununua behewa 1430 za reli ya kisasa ya SGR. Eneo la mizigo ndio ambalo tunaliangazia hapo, likienda kuchagiza zaidi sekta ya biashara na uwekezaji nchini Tanzania kupitia reli ya kisasa ya SGR ya Watanzania itakayoendeshwa kwa kutumia umeme. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Kipindi cha Reli na Matukio hakina la ziada. Kumbuka kinaandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la Reli Tanzania TRC. Asante sana mtazamaji, mpaka wakati mwingine. Kumbuka kazi inaendelea.